Kuna dada alizikwa after 3 years, akapata jamaa Mwamerika, akawa ni marafiki mpaka akamchukua akaenda Amerika. Kurudi huku akawa na uwezo kidogo ile dada, akasema hii kaburi yangu, walikuwa wameweka tu msalaba chuma, lakini iko imezungurushwa mawe. Akasema mimi nilikuwa nataka hii kaburi ya mamangu ni ifukuliwe, hata kama ni mifupa tukazike bara Nakuru. Sisi tukampatia instructions aende kotini wapate court order, akafuatizia na tukaja kweli, akakuja na sanduku mpya tukamchimbulia na tukamtolea mtu wake na akaenda naye.
Mombasa, are you ready? It is a time to worship God. Shalom Radio invites you to a Shalom Worship Experience happening on the 12th of December 2024. It is a concert to unite in praise and lifting higher His name. Ministering will be Zabron Singers from Tanzania, Obby Alpha from Tanzania, Evelyn Wanjiru from Kenya, Pastor Tumaini Akilimali from Kenya, Mercy the Psalmist, among many more. You can buy your ticket on madfun.com or use paybill number 400 200 and account number 858775 from as low as 500 Kenya shillings for the children 10 years and below. Regular tickets going for 1,500, VIP tickets going for 2,500 and VVIP tickets going for 10,000 Kenya shillings only. It's happening at Pride in Paradise, Shanzu Beach, Mombasa.
Mambo vipi, mambo vipi, Iyano TV, Van TV na Shims Media Kenya. Leo hii tumekita kambi sehemu fulani hapa mjini Mombasa, na kama unavyoona mazingira yanakaa ya kutishatisha kidogo, lakini kama mwanaume kazi ni kazi, na wanasema usichague jembe. Na tuko hapa na mzee mzima, mzee wa kazi, na yuko tayari kutupatia, tuambie yeye mwenyewe anajihusisha na nini hapa na tufahamishe hii ni sehemu gani, kwa maana tumeona kaburi kila mahali, tunaona yani kweli sehemu zinatisha. Mambo vipi bro?
Poa sana. Mimi ni mfanyikazi wa hapa makaburini Mbaraki, na tunafanya kazi hii kwa muda mrefu sana sasa hivi.
Okay.
Ndio.
So naona kuna vijana, kuna akina dada ambao pia wanafanya hapa kazi. Labda tungependa utufahamishe kazi zao ni nini?
Kazi zao kina dada tunafeka nao, wanachimba mpaka makaburi.
Hao akina dada?
Wanachimba mpaka makaburi, kufeka, kulimia limia compound.
Okay.
Ndio.
So naona hii sehemu umesema inajulikana kama Mbaraki.
Mbaraki Cemeteries,
So ilitengwa kwa ajili ya kuzika wafu.
kuzika wafu.
Labda tungependa tu utufahamishe, kwa maana wengi wanajua hii kazi ya makaburi ni kazi ya kutisha. Wewe ulipata wapi ujasiri wa kuanza kufanya hii kazi ya makaburini?
Ujasiri unatoka kwa roho tu, kwa sababu unaanza kufeka feka, wengine wanakuwa wanachimba makaburi mpaka wewe mwenyewe unaona vile wanachimba, na wewe unaingia katika moyo huo huo wa kufeka, wa kuchimba.
Ulijipataje katika hii kazi ya kufanya makaburini?
Kujipataje vipi yani?
Yaani ile interest, kwa sababu kama mimi nikiwa mdogo nilikuwa na interest ya kuwa mwanahabari, ambapo sasa hivi naendeleza ile interest yangu.
Ndio.
Hivi wewe labda ulikuwa umetafuta kazi umekosa, ukasema hii kazi ya makaburini ikuwe kama option, ama uliamua hii ndio kazi ambayo unataka kuifanya, na influence ulitoa wapi?
Sasa kiufupi, mimi nina miaka 22 kwa makaburi.
Kufanya makaburini?
Mimi
Ulianzia hapa ama?
nilianzia section nyingine.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nataka nifanye mortuary as attendant, lakini ile ni tofauti na upande wetu wa county.
Okay. Ulitaka kufanya kazi ya mambo na postmortem, mambo na kushughulikia maiti.
Hizo.
Ehe.
Lakini sasa imeingilia na huku kwetu, sisi tunahusika mpaka na disposal unclaimed bodies zile.
Okay.
Sisi ndio tunakwenda Coast General, tunabeba maiti kama 200, 160.
Okay. Au ni binadamu?
Binadamu hao washaoza, Unclaimed bodies.
Unclaimed bodies. Sasa wakati mnachukua mili za unclaimed bodies, mnazipeleka wapi?
Ndio. Manyimbo. Sorry.
Manyimbo, sorry. Manyimbo, mnaenda mnazika.
Na tunatayarisha shimo, Alafu tunakwenda huko Makadara mochari tunachukua.
Labda kwa manufaa ya watazamaji wetu ambao hawaelewi unclaimed bodies ni nini, unaweza ukatufafanulia kidogo?
Unclaimed bodies ni watu ambao wameketi mochari kwa muda mrefu na wenyewe hawaja kujitokeza kuthibitisha mtu wangu ni huyu. Sasa inabidi baada ya muda fulani kunatoka court order, alafu inabidi county tunazika hiyo maiti hazina wenyewe kiufupi.
So hao watu maiti hazina wenyewe, so mnaamua mnaenda mnawazika.
Tunaamua tunazika.
So hao watu unclaimed bodies umesema kama 200. Watu 200 huwa mnatafuta magari 200 za kuwabeba au mnawabeba kwa njia ipi?
Tunabeba na lori ama tingatinga.
Okay. Mnawaweka mara moja kwa lori.
Ndio.
Na huwa mnachimba makaburi tofauti au ni kaburi moja?
Tunachimba shimo moja tu square kama lile vile.
Okay. Alafu mnawamwaga wote hapo.
Huwa tunawapiga magunia, tunawahifadhi vizuri, alafu tuna
Au mnaweka hizo mili katika magunia.
katika shimo sasa.
Okay.
Huwa akishapigwa gunia kitoka kwa friji, tunafunga gunia vizuri, alafu tunapandisha kwa lori, alafu tunawatoa kule tukiwapanga.
Okay. Watu wengi haswa huku nje wana mawazo mabaya kuhusiana na sehemu za makaburini. Haswa katika sehemu hii tumeona kwamba kuna mimea za kupendeza, kuna maembe, kuna paipai pale, na ulinieleza pia kuna zile nazi.
Kunazi, lakini siku hizi zilikatwakatwa.
Okay. So hizi maembe nimeona kuna zile ambazo zimeanguka chini kwa ishara kwamba zimetosha kutumika.
Ndio.
Je, huwa mnatumia maembe ya makaburini na haya mapaipai?
Huwa tunazitafuta sana mwanzo, kila siku zikianguka tu zile.
What are you saying?
Nakwambia tunatafuta, hata Madam Sone alikuwa sasa anatafuta tafuta maembe.
Alikuwa anatafuta maembe yale.
Tunakula, sio ati yale, tunakula sote.
Maembe ya makaburini.
Ya kwenye mwembe, sio ya makaburini.
Mpaka yale mapaipai naona umenieleza mshayatoa.
Yashakuisha yote uone.
Na ni matamu kama mengine.
Yana rutuba, unajua mbolea binadamu ni rutuba nzuri.
What are you saying? Yaani mbolea ya binadamu ni tamu sana.
Rutuba yake yani inakuwa strong, hata ukipanda mahindi, miogo hapa itakuwa chap chap sana.
Na kuna fununu kwamba sehemu za makaburini ni sehemu za kutisha. Wengine huwa wanasema kwamba hawawezi wakapita makaburini usiku, labda zile spirits za watu ambao wamekufa huenda zinaweza zikawasumbua. Je, wewe umefanya kazi hapa kwa muda mrefu, labda spirit ya watu ambao mmewazika zimewahi wasumbua?
Sisi kwa kweli hatujaona vitu kama hivyo, wala hatujasikia sisi wafanya kazi ya makaburini ati kuna makaburi fulani kumetokea hivi hivi. Hiyo ni believers tu za watu. Sisi mara nyingine kutoka usiku, mbona tuone hizo vitu?
Huwa mnatoka mnazunguka hapa makaburini usiku.
Na hatujaona mbona hizo vitu.
Labda kuna vitu vya kushangaza ambavyo huwa mnakutana navyo usiku mkitoka?
Hakuna. Labda wakora, tukutane na wakora huko nje nje, lakini kama ni hizo hamna.
Alafu kuna hizi tetesi kwamba labda kuna familia ambayo imenunua sanduku ya pesa nyingi na wakaamua kuzika mtu wao makaburini.
Ndio.
Kwamba kuna watu huwa wanasema kwamba kuna watu huwa wanakuja, wanafufua, wanatoa huyo mtu katika sanduku na wanachukua hilo sanduku na manguo zake wanarudisha kwa soko. Wewe kama mfanyikazi wa muda mrefu makaburini, je, tendo kama hilo limewahi tokea ukiwa kazini?
Hilo kwa kweli haijatokea hata mara moja, sijasikia, kwa sababu kwanza hapa huwa kuna gate kishafungwa, alafu opposite kuna Mbaraki police station pale. Sasa huwa usiku askari wana rovu hapa ndani. Sasa hakuna kitendo hicho kishatokea hapa.
Usiku polisi huwa pia wanakuja hapa.
Si nyumba zao ni hizi na ofisi hapo tayari.
Ni kweli nyumba zao ziko hapa. Labda vitendo kama hivyo umewahi visikia mahali kwingine?
Mahali kwengine nimesikia ni Lang'ata.
Lang'ata. Ehe.
Nilikuwa nasikia wanazikwa mpaka futi 2 mara wanatolewa, lakini huku Mombasa haijatokea.
Labda hapa mnazika watu futi ngapi?
Futi 4.5.
Futi 4.5. Na naona kuna section tofauti mmetenga, kuna watu ambao wamefensiwa, kuna wengine mmewazika kama ili kaburi ambalo tumekalia, Mmelipiga simenti vizuri na kuna makaburi mengine mmeyafence vizuri. Labda unaweza ukatueleza utofauti wa kufanya hivyo ni nini?
Sasa kuna makaburi ya aina tofauti. Kama hapa tumeketi hapa ni sehemu za Goa community. Goa.
Goa. Aha.
Alafu ukiona imesementiwa vile, mtu amelipia kwa county reserve.
Hii huwezi weka pipi. Pipi kwa tofauti na nini?
Akikufa kama yeye, bibi yake, mtoto, wanakuwa wameshanunua ile sehemu. Ndio inakuwa namna hiyo.
So huwa wanailipia kama pesa ngapi kama reserve hivi?
Reserve one is 75,000.
75. So
25. 25.
25. So ni mtu amenunua hiyo sehemu atazikwa yeye na mke wake.
Kama ni mtoto.
Na kuna pia sehemu zingine ambazo mmeweka mpaka ile fence ya kabisa kama pale. Labda ungeweza kutufahamisha ile sehemu ambapo kumejengwa makaburi makubwa makubwa pale.
Kama hivi.
Hii hapa nyuma yetu.
Hii nimekwambia ni ya Commonwealth.
Aha. Wale
Mashujaa wale Second World War ndo wametengewa hapa na ile nyingine kule.
Aha. Walizikwa huko.
Hawakuzikwa, ni memory tu zao. Ni watu waliripuka na mabomu, hawakuwahi kupatikana.
Okay.
Sasa zile majina tu ndo ziko katika zile slab.
Au majina ndio zimewekwa pale. Labda mtu akikuja na aseme anataka kuzikwa sehemu hizo, mnaweza?
Haiwezekeki.
Haiwezekani. Aha. Wakati mwingi watu wengi huwa wanasema kwamba nikipita makaburini nitakuwa na nightmares, nitakuwa naota ndoto za kunisumbua. Labda nightmares zimewahi kusumbua wewe?
Mimi kwa kweli ndani ya miaka hiyo nimekwambia 22 nafanya kazi hii ya makaburi, hakuna hata siku moja ishawahi nitokea kitu kama hiyo, kuota hati vitu nini. Labda niote nina pesa nyingi na nikiamka zile pesa sizioni.
Hii huwezi weka pipi.
Kuota tu pesa, lakini sio kazi.
Sio kazi ati kuota ati mtu amekufuata amefufuka nini, haijatokea
Pipi kwa tofauti na nini?
Haijatokea.
kabisa.
Ugumu wa hii kazi yako ni nini?
Ugumu wa hii kazi yangu ni wakati tunaenda kwa hizo mass grave, huwa ni kazi ngumu, chafu, nzito. Unaona bwana? Kwa sababu ile shimo haichimbwi na tractor, huwa tunachimba shimo 3 days. 3 days. Monday, Tuesday, Wednesday. Alafu Thursday tunaenda mocha tunafanya hiyo kazi. Sasa ile kuchimba ile shimo ifike 6 feet na upana kama 10, upana huo huwa ni kazi ngumu, tushaumia. Alafu kesho yake ndio muenda mochari, bado sisi ndo tunabeba kutoka mafriji tukipakia kwa lori, unaona. Sasa ile ndo ugumu.
Hiyo ni ugumu. Haya, uchafu,
Ugumu. Uchafu usiseme, kwa sababu ni maiti rojo, tunaita maiti rojo, zimepasuka pasuka, zimeoza. Sasa lazima itakuwa uchafu ile, inanuka mbaya sana, si mmoja, ni wingi, unaona.
yani wananuka. Ni wengi.
Mtu amekufa baharini, unajua ufura, akaoza, akapasuka, road accident, ameketi hapo muda mrefu, watu wamechomwa, mob justice wako hapo, yani kila aina
Okay. Ya watu.
vifo yani viko hapo, wanaume kwa wanawake, vitoto.
Okay. Akina wanaume kwa wanawake. Na je, uko na mke na watoto labda?
Mimi nina mke na watoto, mimi ni babu kwa sasa.
Babu, una mjukuu, wajukuu.
Sio mjukuu, wajukuu.
Labda wakati ulikuwa unaanza kazi hii, familia yako, ndugu zako, wazazi, mkeo, walikuchukulia vipi?
Mimi kwa kweli nilipoanza kazi hii, mzee wangu ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa ananiambia, mwanangu, kazi gani hiyo unafanya? Naona mimi nikamwambia, baba, mimi nimependa hii kazi. Naona juu mimi ukiniondoa sasa hivi mimi unipeleke mahali kwengine utakuwa umenipa tabu kubwa sana, kwa sababu mimi nishazoea kazi hii,
Ndio. Umezoea hii ya kuzika watu.
kuzika watu. Hata ukisema unataka hii maiti yenu hapa ifukuliwe ipelekwe bara, labda ulikuwa wakati ikizikwa ulikuwa huna uwezo, lakini sasa hii umepata uwezo, unataka ni dadako ni mamako umtoe huku mpeleke shamba, na court order imekuja, basi tunafanya pia, tunakutolea,
Na kuna labda kitendo kama hicho kimewahi tokea hapa?
tushafanya hivyo.
Mtu amezikwa labda kama kwa muda upi mkamfufua,
Kuna dada alizikwa after 3 years, akapata jamaa Mwamerika, akawa ni marafiki mpaka akamchukua akaenda Amerika. Kurudi huku akawa na uwezo kidogo yule dada, akasema hii kaburi yangu, walikuwa wameweka tu msalaba chuma, lakini iko imezungurushwa mawe. Akasema mimi nilikuwa nataka hii kaburi ya mamangu ni ifukuliwe, hata kama ni mifupa tukazike bara Nakuru. Sisi tukampatia instructions aende kotini wapate court order, akafuatizia na tukaja kweli, akakuja na sanduku mpya tukamchimbulia na tukamtolea mtu wake na akaenda naye.
So, wakati nyinyi mulifukua, pia nyinyi ndio mlienda na mwili kule kwenda kuzika au mulifukua mkarudisha mochari ama?
Sisi tulifukua, wakawa wamekuja na nylon hizi plastiki nyeusi ndefu, tukamtolea tukamwekea hapo vizuri, tukafunga na tukaweka kwa sanduku, tukapakia kwa gari yao wamekuja nayo. Walikuwa wako na family kidogo, ikabidi waende nayo wao wenyewe.
Okay. So hiyo siku ya kufukulia ndio walikuwa wamekuja tu mfufue, alafu hilo kaburi tena mnalifunika.
Ile tunaacha wazi, tunaisafisha safisha, tunaacha wazi,
Mtu mwingine akija.
akija tusipate tabu kuchimba nyingine.
Aha.
Ndio.
Labda wanasema kwamba seremala akienda kazini asubuhi, yeye huomba kwamba Mungu niletee wateja. Dereva naye wa matatu, Mungu naomba wateja.
Wateja
Mwenye duka naomba wateja.
kabisa.
Je, wewe katika kazi yako hii huwa unaomba Mungu akuletee wateja labda?
Sisi huwa hatuombi watu wafe, isipokuwa wale ambao wamekufa waletwe tuwastiri hivyo, lakini hatuombei ati mtu akufe ndo tuje tuzike. Kuna watu wengi sana wako mochari, ni familia zao ndo hazijapata uwezo labda wa kuwaleta, lakini wakiletwa sisi tunawapokea na tunawazika.
Wa kuwaleta. Okay. Labda swali lolote kutoka kwa wanahabari wenzangu Van TV ama Iyano Media.
Labda ningependa kumuuliza kwa saizi, labda ambaye anasema yeye ni babu. Je, ungependa kizazi chako kurithi labda?
Kazi yako ungependa kizazi chako kifanye kazi ambayo unaifanya labda?
Kwanza kwa kweli nina vijana wangu wawili ambao huwa wanataka hata hiyo kazi tukifanya kama mass grave wakuje, lakini nikamwambia nyinyi hamuko kwa county, sasa itakuwa shida nyinyi kujiunga na hiyo, lakini huwa hata hizo maiti zikikuja huwa wanaangalia sana.
Sometimes wana keep company.
Lakini hairuhusiwi.
Hauruhusi kufanya na watoto wako?
Hawa watoto hawaruhusiwi kwa sababu hawafanyi na kaunti, alafu hawana protection zote.
Okay.
Unajua sisi tunadungwa sindano kila mwaka,
Oh, shindano ya?
hepatitis B, tetanus za kuzuia ile magonjwa, harufu.
Okay. Labda swali jingine?
Labda ni tukio gani katika kazi yako kutokea hapo hutawalisahau?
Tukio gani hapa makaburini au katika kazi yako ya makaburini?
Tukio naweza sema lilitokea siku moja, ilikuwa tuko ndani ya mochari, lakini sio huko makaburini. Mochari kulikuwa kuna mzungu mmoja Mjerumani ambaye alikuwa amemaliza 8 months Aga Khan. Sasa yule alikuwa ni mkubwa sana, amewekwa katika mfuko ile, wakati tunabeba ile ilituzidi nguvu na ilipasuka. Basi hapo ilikuwa hiyo ilikuja kwa kichwa hata siku mbili tatu bado inanuka tu, maana ilimwaga rojo kama lami vile, mabuu wanatembea.
Wadudu.
Sasa hiyo ilinuka sana, hatujawahi kusikia kama hiyo. Hiyo kila mtu aliketi kando hiyo. Hiyo tu.
Yaani mlikuwa mnambeba alafu
Kwa nylon tumpake kwa zile troller, awekwe kwa lori. Sasa
Au pia naye alikuwa anaenda kuzikwa kwa wale nini? Hakuwa na mtu wa kwao.
Balozi alisema watoto wake wamemuidhinisha kama atatupwa baharini, atachomwa, ni juu yao. Sasa wakapitia kwa kaunti, ikakuwa ni wako disposal tu
Mwende mzike kwa zile mass grave.
zile mass grave.
So akapasuka na akamwaga mdudu.
Ilipasuka. Alikuwa na maji kibao, so unajua ukishaoza unamkua maji alafu uko ndani ile nylon ile ya zip ikapiga chini kwa kushinda uzito. Hiyo iliinuka. Hata nafikiri ingekuwa ni nyinyi mungelishinda hata kula lunch. Lakini sasa sisi vile tuna uzoefu, ili tusaidie ile uzoefu.
Labda ni marekebisho gani ungependa labda serikali iweze kufanya makaburini au waweze kubadilisha katika sheria zao za makaburini?
Yaani kwa kweli upande wa kaunti hasa bwana gavana wetu wa sasa wanatujali sana, isipokuwa kitu kama tunaomba sisi na tushawaomba sana, kama inawezekana hii makaburi yote wangelipandisha ukuta ikakuwa juu, alafu ukawa kuna geti. Yani sasa hapa kuna insecurity problem sana, kwa sababu hakuna ulinzi wowote hapa.
Trespass. Okay.
Kuna masurvivor wanaishi huku ndani, mara watu wanatoka na mapanga wanafukuzana.
Hapa ndani.
Sasa sisi usalama wetu pia ni duni sana. Hiyo tu
Naam, hilo ni ombi ambalo limemfikia Bwana Gavana Abdul Swamad, na tungependa uweze kurekebisha, na si Gavana Abdul Swamad wa Mombasa peke yake, bali kaunti zote au serikali kwa jumla waweze kushughulikia masuala hayo.
ndio
Na labda kuna swali lingine Van TV ungependa kuuliza? Aha, nimekuwa na swali jingine lakini sijui limenipiga chenga.
Na yule ambaye anakutazama sasa hivi, yule kijana ambaye anakutazama sasa hivi ni mtoto mdogo, labda yatazamia labda yeye kama pale mwanzo, ningependa kuwa mochari attendant, labda kwa mtazamo wake, labda ungependa kumwambia yule anakutazama sasa hivi
yule ambaye anataka kazi hiyo.
kazi kama yako amefurahia?
Mtu mwenye amefurahia kazi kama hii yako na anataka kuianza, ungempatia mawaidha gani?
Yaani kazi ni nzuri ukizoea, lakini kupata ndo ngumu, kupata ni shida.
Kupata ni shida. Labda swali langu ambalo nilikuwa nimelisahau, ukienda pale Lang'ata utapata kwamba kuna wakati Lang'ata huwa inajaa, alafu wanakuja wanalima, wanaanza tena afresh.
Upya.
Labda hapa hivi huwa mnafanya hivyo pia?
Sasa hapa inakuwa after some few years namna hii, huwa tunajua huyu mtu ameoza. Sasa kuja mwingine tunazika hapo.
Mnazika kama ili kaburi ambalo tumekalia, labda baada ya miaka kadhaa.
Lakini sasa hii imesementiwa kama hapo mahali pako flat, hiyo ni kaburi, lakini ishakwisha, lakini ishakwisha.
Hii ni kaburi.
Sasa hapo unaweza tukachimba ukapata mifupa midogo midogo mpaka imegeuka kama sawdust vile. Sasa hiyo ukipata mfupa unachimba kashimo kadogo unaizika tena, ile kaburi inabaki fresh.
Au unaizika tena. Okay. Aha. Naam, imekuwa interview na unajua tulipokuwa tunaanza interview yetu tulisahau kukuuliza jina lako. Labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu ambaye anakutazama, tungependa tukujue labda kwa majina.
Sasa ndo vile nilivyokuuliza mwanzo, kuhofia usalama wangu kibinafsi, sijui inawezekana mubane jina,
Okay. Okay. Haya, wacha tu basi tuheshimu hilo. Inaweza kuwa pia mzuri.
unaona.
Naam, kwa watazamaji wetu imekuwa wakati mwema, interview nzuri hapa na wa brother, na kazi ni kazi kama wanavyosema, usichague kazi. Tunamshukuru sana kwa muda wake, aweza kujiunga pamoja na sisi kwenye interview nyingine mahali pengine, ili tuweze kukuletea ni nani mtu bomba katika kazi zake, kutoka kwa wana Shims Media, Iyano Show na Van TV Media. Tunasema tu shukran, shukran na inshallah tukutane tena baadaye. Thank you.
Sasa niseme neno la mwisho nikimalizia, tunamshukuru sana gavana wetu na DP wake, DG wake, wanatushughulikia sana upande wa mambo kama hii ikitokezea.
Governor Abdul Swamad.
Gavana Abdul Samad na Bwana Toya Deputy Governor, huwa tukifanya kazi kama hizi huwa wanatuangalia angalia vifaa. Hiyo kitambo walikuwa tupati hizo vitu, lakini sasa hivi wamejaribu pakubwa. Kwa hivyo tunampa pongezi pia yeye kama wafanyikazi wa makaburini.
Okay. Okay. Naam, heko kwako Bwana Gavana Abdul Swamad na DG wako pamoja na serikali nzima kwa jumla ya Mombasa. Kutoka kwa Shims Media, bye bye. Yeah, bro.